Ni kweli kutokana na tamaduni zetu na makuzi yetu ya sehemu mbalimbali, kuendeshwa kwa taasisi yetu kulikuwa kuna changamoto, na vile vile tulikuwa tukipokea wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, na zaidi tulikuwa tunapokea wanafunzi ambao wanatoka sehemu zote hapa nchini na nje ya nchi. Kwa hiyo swala la unyanyasaji wa kijinsia lilikuwa kubwa, na baada ya muda kufikia mwaka 2002 chuo kiliona ni vyema kuwe na sera ya kuweza kusimamia mambo yanayohusu masuala ya kijinsia, yaani SUA iweke mazingira bora ya kufanya kazi pamoja na kusoma yakijali usawa wa kijinsia. Na ilienda mbali kwa sababu SUA kozi zake nyingi kipindi hicho zilikuwa za sayansi, na ilikuwa ikionekana wanafunzi wa kike ni wachache, ikiwa ni athari ambayo inapatikana kuanzia kwenye familia zetu. Lakini kupitia kamati hii ya inayosimamia masuala ya kijinsia iliweza kutembea nchi nzima mara kwa mara kwenye shule za sekondari na vyuo kuweza kunadi chuo chetu na kozi zetu kwamba hata wadada wanaweza kusoma kozi zote zinazotolewa pale chuoni na hata kazi zote zinaweza kufanywa na mtu yeyote, awe wa kike au wa kiume, kwa upande wa chuo. Na kupitia hilo iliweza kuongeza udahili kwa wanafunzi wa kike katika kozi zote na hata wafanyakazi wa kike katika ngazi zote. Kwa hiyo tunapenda tuendelee kutumia vyombo vyetu ambavyo vipo chuoni ili kuweza kuweka mazingira bora. Tunapenda kuwa kila mmoja wetu awe katika mazingira salama ambayo hayana unyanyasaji, kwamba kuwe na usawa, tuelimishane wanafunzi pamoja na wafanyakazi kuhusiana na dhana hii ya usawa wa kijinsia kulingana na mazingira yetu na maisha yetu ya nje na ndani ya chuo. Lakini kutokana na ugumu wa swala hili, basi chuo kiliweza kutengeneza sera ya kwanza ya kusimamia wa kijinsia, lakini pia sasa hivi karibuni itatoka sera ambayo itakuwa inazuia au inadhibiti mambo ya ukatili wa kingono. Kwa hiyo tunaomba kama kuna matatizo kama haya, basi msikae nayo yakawa yanawapa changamoto, yanawapunguzia ufanisi katika kazi au yanawapunguzia ufanisi katika masomo. Bora tuweze kuyapigia kelele. Na si tu hii kamati inashughulikia kusimamia mambo haya, bali chuo kina vyombo vingi ambavyo vinasimamia mambo haya. Kwanza ni hii kamati, lakini kuna kamati nyingine kubwa, kamati ya kudhibiti uadilifu. Hii ni kamati ambayo inapokea cases za aina mbalimbali kuhusiana na mtumishi au mwanafunzi yeyote kunyimwa haki yoyote, au unaona kuna matatizo yoyote, basi kuna kamati ambayo ina namna ya kuweza kushughulikia matatizo yetu. Lakini pia zipo sheria za kazi, standing order, ambazo tumeajiriwa na tunatumikia kwa kufuata utaratibu huo, inabidi tufuate. Lakini pia kwa upande wa wanafunzi ambao ni wengi katika chuo chetu, tunapenda pia muweze kutumia zaidi ya hii kamati pamoja na hii kamati ya kudhibiti uadilifu. Ni vyema pia mkaweza kutumia SUASO ambayo ni jumuiya ya wanafunzi pale chuoni, inayo session ambayo inahusiana na mambo ya kijinsia. Tunashirikiana nao na mmoja wa wanasuaso ni memba katika kamati hii. Lakini zaidi kuna klabu ya gender, SUASO Gender Club, ambayo ni miongoni mwa wanafunzi inaweza kuendesha shughuli mbalimbali kuelimishana pamoja na kuteteana ili msiweze kuwa katika
Usiachie maungo yako wazi kwa sababu unajizalilisha. Mambo ya kuachia kifua na kuachia mapaja chumbani kwa mume wako.
Ukimwelimisha mwanamke au mwanamke akishinda, ulimwengu wote umeshinda. Hayo ni maneno ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Lakini pia huwa wanasema mwanamke akiwa imara sio kwa ajili ya faida ya familia yake tu, bali ni kwa ajili na ya jamii inayomzunguka. Unapozungumza jamii, inaanza kwenye familia hadi ngazi ya taifa. Kwa maana ya kwamba wamama mkiwa imara, wamama mkishinda, mkija kwenye taasisi, taasisi itakuwa imara kupitia nyie, na sio nyie tu, maana hata watoto wetu watashinda, watakuwa imara kwa kizazi kijacho. Na sio hivyo tu, hata wajukuu, hata vitukuu. Maana taifa la Tanzania likiwa na wamama imara ambao kwa idadi sio rasmi, idadi yao ni kubwa kuliko wanaume. Sasa wanawake hao wakiwa imara, wakishinda, maana taifa la Tanzania liko imara.
Taifa letu limepiga hatua kubwa tangu kuanza kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, kwani kumekuwa na mwamko chanya wa wanawake kushiriki katika maendeleo na ngazi za uamuzi ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Ukweli ni kwamba awali wanawake wengi walikuwa wakihofia kuwania nafasi mbalimbali za uongozi au za kiutendaji serikalini na hata katika taasisi na mashirika mbalimbali kutokana na hofu ya kutopewa nafasi hizo. Kutokana na uthubutu wa wanawake katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, sasa tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama. Kila kitu sasa hivi duniani kinafanywa na mwanamke na mwanaume kadhalika. Kwa hiyo tusiwe ni watu wa kubagua kazi, hii ni ya mwanaume, hii ni ya mwanamke. Kazi zote tuchangamkie fursa, tufanye. Nimefarijika wakati tunafanya zoezi la madarasa, ujenzi wa madarasa. Kwa kweli kina mama walijitoa sana. Kina mama wamechimba misingi. Kina mama hao mnaowaona wamebeba zege katika wilaya hii ya Mvomero. Hiyo ndio tunachotaka kuona kwa wanawake wenzetu.